La Roho. Sasa ili uenende kwa Roho, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Sasa ili ujue wewe uko rohoni, ujithibitishie kwamba mimi niko rohoni, utafanya haya. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna mtu anayekusimamia, hakuna sheria, hamna anayekulazimisha. Aisee, uwe na upendo, uwe na uvumilivu, uwe na amani, uwe na furaha. Hakuna, yanabubujika, chemchemu inatoka ndani.
Amina Bwana.
Haya ndio kufanya uwe umezaliwa mara ya pili. Hauna haya, hujazaliwa mara ya pili. Maana kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa toka juu. Ulipozaliwa na baba yako na mama yako, ulichukua tabia za mwili. Tabia za mwili ndio hizi: ulichukua uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na vitu kama hivyo. Lakini anapokuja Roho anakugeuza. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kutoka juu kwa maji na kwa Roho. Kwa maji ni katika jina la Yesu Kristo, kwa Roho ni Roho Mtakatifu. Akishaingia Roho Mtakatifu akafanya makao, unaanza kuona ulikuwa una upendo unao, na upendo huu ni ule wa Korintho wa kwanza 13:4 na kuendelea. Upendo huvumilia yote, upendo hauhesabu mabaya, upendo unasamehe yote, upendo hufadhili, upendo hauhesabu mabaya. Wewe ukiona wewe haumhesabii mtu yote mabaya, au umchukii mtu, wewe unavumiliana na watu wote, jua wewe umezaliwa mara ya pili.
Amina Bwana.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga kwanza shangwe kwa Yesu. Maana naona kuna watu wanatoka.